Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Okay, Duma, jana umetangaza kuingia katika muziki rasmi na umeachia bonge la dude pamoja na video yake. Nyimbo baada ya kuitoa imepokelewaje?
So far tunamshukuru Mungu tuko vizuri, na interviews zimekuwa nyingi, comments za watu kutokea kuamini kile ambacho nimekifanya, lakini nyimbo yangu ni ya kwanza, lakini imeonekana ni kama mwanamuziki ambaye nishakuimba muda mrefu. Kwa hiyo so far namshukuru Mwenyezi Mungu naenda vizuri. Yeah.
Okay, baada ya kutoa hiyo nyimbo na kutangaza kuingia katika muziki, comment zimekuwa nyingi. Wengi wanasema labda Duma ameacha sanaa ya uigizaji na ameingia kwenye muziki. Sanaa ya uigizaji labda imemshinda na nini?
Kuna sanaa ya uigizaji ni ndio kama mama upande wangu. Tuna na filamu zaidi ya 6 ziko ndani ambazo zimefanya nchi tofauti tofauti. Kwa zipo kuna stock. Lengo ni kuhakikisha mwaka unapoanza tunaachia filamu, tunaachia video music, filamu, video music. Na kama nilivyosema jana kuna place nitakuwa naachia ngoma mpya kila mwezi. Yeah.
Okay, ngoma iko YouTube. Vipi huko ma Boomplay, Bliza kule vipi inaelekea?
Kote tunaelekea vizuri. Kuna tatizo moja ilitokea la kadi yangu ya benki ilikuwa expire bila mimi kujua. Kwa hiyo tunasubiria ikae sawa irudi ndio tukaanze kuweka sawa kila kitu.
Okay. Umetembelea kidogo YouTube. Mapokeo yakoje? Kwa hiyo ndivyo.
Of course unajua inaenda kwenye 2K huko, yani watu 2000 nao wameangalia ndani ya siku moja, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Mimi sikutarajia hivyo. Yeah.
Ngoma umeweka katika akaunti yako ambayo unafanyia pamoja kwenye masuala media na ngoma umeacha huko huko. Labda ni kwa nini usiingie kwenye akaunti yako rasmi kabisa?
Na mimi ningeanza upya ningechelewa sana, lakini vile vile zote ni mali za Duma na lengo kubwa ni kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Mashabiki wangu wengi ambao wapo kwenye Duma TV na mashabiki wa kazi zangu na mashabiki ambao wanapenda entertainment ni sehemu sahihi, kwa sababu Duma TV ni TV ya entertainment, sio labda useme ya jamii, labda vitu fulani tunazungumzia labda mboga au matembele, tunazungumzia entertainment tukizungumzia Duma TV. Kwa mfano hii music ni jamii entertainment, kwa nisiweke huko watu waone. Yeah.
Okay, jana baada ya press tulijaribu kufuatilia kidogo comment za watu. Kwanza kuna baadhi caption nyingi ziliandika Duma ameingia kwenye muziki anataka kuwashusha kina Diamond, sijui akina Harmonize, Alikiba. Comment zikawa nyingi, mara Duma hawezi sijui na nini. Wengi wanafikiri wewe umeingia katika muziki kwa ajili ya kuwashusha wale watu ambao wanaonekana ndo wako juu zaidi. Labda wewe kama unaweza kuambiaje watu wanaofikiria hivyo?
Kwanza hao wenzangu ni wakubwa kwenye upande wa muziki, na mimi sijaingia kwenye muziki kwa ajili ya kushindana na watu. Mimi nimeingia kwenye muziki ni waburudishe watu, lakini pia nikitumie kipawa changu vizuri ambacho Mungu amenibariki. Wale kwenye career zao huko ni wenzangu wameanza muda mrefu, na miaka zaidi ya 10 ngapi, lakini pia Watanzania wamepokea vizuri na dunia kwa ujumla. Mimi nimeanza, muhimu ni kutengeneza mazingira mazuri na wao, lakini sio kwenda kumshusha mtu wala kugombana na mtu.
Mishi Dola pia alionekana katika kama video vixen.
Yeah, of course.
Okay, sasa unamzungumzaje Mishi Dola ambaye ni mama mtarajiwa na umemweka katika video ambazo katika ngoma ambayo umetoa hiyo mpya? Tunategemea nini sasa au tusubiri nini?
Of course kwa maisha ya mahusiano ya mimi na Mishi Dora tunasapotiana kwenye kila jambo. Tunapoona sehemu hii anafiti Mishi Dora, ana play hiyo part. Tukiona sehemu hii Duma anafaa, na play hiyo part. Kwa tunaishi hivyo kwenye mahusiano kwa sababu wote ni wasanii.
Yeye anajishughulisha na nini?
Yeye ni mwigizaji na anafanya biashara kama mimi, na mimi ni mwigizaji nafanya biashara pia.
Kenya yake.
Yeah, right now yupo Kenya na malizia kusoma script. Kuna filamu naenda kufanya Nigeria wiki ijayo.
Wasanii mnakimbilia sana Kenya. Kenya kuna nini kizuri?
No, sidhani kama wote tunakimbia Kenya. Kila mtu ana taratibu zake kwenye maisha, kwa hiyo si vyema kuzungumzia sana kwani Kenya. Mimi naamini East Africa yote ni moja. Yeah.
Kwa tunaungana East Africa moja tuna.
Ndio maana kuna mpango wa kutengeneza passport moja. Yeah.
Okay, sasa kwenye sanaa ya uigizaji na kwenye muziki ambapo umeingia rasmi, tunategemea kukuona zaidi kwenye muziki kuliko kwenye sanaa ya uigizaji.
Kote mtaniona, ndio maana nimesema tuna filamu zaidi ya 6 ziko ndani. Na mwaka unaopinduka tutakuwa tunachia ngoma mpya kila mwezi, ngoma mpya kila mwezi, na movie tutakuwa tunafanya vivyo hivyo.
Okay. Production nzima ya muziki wako imefanyika na nani?
Audio amefanya Aloname, lakini video amefanya Rashidi Mrutu, Na kwa sehemu kubwa ya uandishi ambao amenisaidia kuandika ni dogo mmoja atoka mkubwa na wanaye anaitwa Kisamaki. Yeah.
Katika press yako jana na baadhi ya interview ulionyesha ku appreciate watu ambao wamekusaidia katika utungaji wa nyimbo pamoja na ile melody na nini. Huoni kama inakushusha fulani kuweka hadharani kama wewe tayari umetungiwa nyimbo na nini alafu ndo unatoka katika muziki?
Hapana, mimi nadhani kutoa shukrani mapema kabla watu hawajafa ni bora zaidi. So mtu kadedi afu sema huyu aisha kuniandikia nyimbo fulani wakati alipokuwa hai hujasema hicho. Lakini pia unafungua milango ya biashara kwa hawa watu. Kwa jamani, hawa watu wana uwezo huu na huu na huu. Mimi naamini leo Alnem ataongeza wasanii kwenda kurekodi studio kwake. Leo Kisamaki ataongeza watu kumwandikia muziki, kuandikia muziki. Video Rashid Mrutu tutapata watu wa kuwafanyia video. Hiyo ndio maisha yalivyo. Yeah, tunatanua wigo kwa kila mmoja wetu.
Bongo Bongo inaonekana kama hujui kabisa yani, na comment zinakuwa tofauti unapotoa kama unamappreciate mtu amekutungia, hasa unapotungiwa nyimbo.
Mimi nadhani kwa wao wenzangu labda kuna akili zao, lakini mimi akili yangu inaniambia hivyo. Kwa sababu ukiangalia mimi nimeishi maisha hayo, kuna filamu tunatoa appreciate. Filamu mtu fulani kaandika naandikwa pale. Location anaandikwa. Sisi tupo hivyo. Labda wenzetu kuna muziki ndio hawana mambo hayo. Lakini sisi kuna filamu tunayo mambo kawaida sana.
Okay. Tutegemee ngoma ambayo utaandika wewe na kila kitu utakifanya wewe mwenyewe.
Inawezekana, ya. Inawezekana, yote inawezekana.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao sasa wanakutegemea zaidi kwenye muziki na wanataka kuona unafanya kitu kikubwa, kwa sababu umesema una kipaji na muziki ambao unaofanya ni muziki fulani ambao ni wa kitofauti zaidi. Wategemee nini?
Wategemee muziki mzuri kutoka kwa Duma, filamu kali kama vile ambavyo wamenizoea, lakini pia wategemee kuona surprise nyingi kutoka kwangu. Na kubwa zaidi, ratiba ni ile ile kila mwezi, nyimbo moja kali. Over. Kwanza sasa wakaangalia ngoma yangu ya Dawa kwenye YouTube channel ya Duma TV, watafurahia wakaenjoy muziki mzuri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.